Marekani imetangaza msururu wa mashtaka na vikwazo dhidi ya watu kadhaa na makampuni mawili yanayohusika katika mfumo usio wazi wa uhamisho wa teknolojia ya kijeshi ya Marekani kwenda Russia. Baadhi ya vifaa hivi vimepatikana kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine. Baadhi ya vipengele vya kielektroniki vya Marekani vilivyokusudiwa kuwekwa kwenye ndege, rada au makombora vingewezaje kupatikana mikononi mwa jeshi la Russia kwenye uwanja wa vita nchini Ukraine? Mahakama ya Marekani inaibua njama mbili tofauti za kimataifa. Mtandao wa kwanza umehusisha Warusi watano na madalali wawili wa mafuta wa Venezuela. Vitu hivyo vilipitia mfumo wa kifedha usio wazi. Kampuni moja pia imeruhusu mamia ya mamilioni mapipa ya mafuta ya Venezuela kuhamishwa Russia na China, kinyume na sheria za biashara za Marekani na kutojali vikwazo vilivyochukuliwa. Raia wawili wa Russia wanahusishwa na kesi hii wamekamatwa nchini Ujerumani na Italia na wanasubiri kurejeshwa. Jana Alhamis Oktoba 20, Moscow imethibitisha kukamatwa nchini Italia kwa mtoto wa afisa mkuu wa Russia kwa ombi la Washington. Katika taarifa yake, ubalozi wa Russia nchini Italia umesema kwamba Artyom Uss, mtoto wa gavana wa eneo la Siberia la Krasnoyarsk, Alexandra Uss, alikamatwa Jumatatu katika uwanja wa ndege wa Malpensa huko Milan. Mshukiwa mwingine wa Kirusi katika kesi hii ni Yuri Orekhov, alikamatwa Jumatatu nchini Ujerumani kulingana na Washington. Katika sehemu ya pili nasema Wizara ya Sheria ya Marekani, Walatvia watatu na raia wa Ukraine anayeishi Estonia walikamatwa baada kujaribu kusafirisha hadi Russia mashine ya kisasa inayoweza kuelekezwa kwa madhumuni ya nyuklia. Watu hao ambao wameshtakiwa kwa ulaghai na utakatishaji fedha pia wanakabiliwa na maombi ya Marekani ya kurejeshwa nchini humo.